Bibi, la pili ni lipi leo?
Leo la pili lazima niwe na furaha na shamra shamra kwa sababu imenigusa. Maana tulikuwa tunaonekana mikia, sasa hivi ni vichwa.
Mada basi si uitaje?
Kufaulu kwa wasichana wengi kwa hapa nchini kwetu Tanzania.
Kufaulu kwa wasichana au mabinti wetu wa Tanzania kwenye mtihani wa kidato cha nne.
Cha nne.
Tujue je, wanawake au eti wanawake tena, wadogo zangu wasichana kufaulu ni ishara kwamba wanawezeshwa. Muda umefika, mabadiliko yanakuja, mfumo dume umekufa, wanawake watateka hii nchi na kuongoza.
Tushateka, tutateka mara ngapi?
Umeifurahia. Dada mmoja miaka 18, mdogo wetu, binti wa Arusha huyo, Arumeru, anaitwa Lucy Light Malia, ni mkazi wa Arusha, amechukua nafasi ya kwanza katika mtihani wa kidato cha nne.
Mkazi wa Arusha. Yeah.
Najua watu wamekuwa wakiminterview sana, tumemuona, tumemsikia, tumemfurahishwa sana. Na kingine zaidi ni kwamba ni yatima kuongezea. Nasoma orodha ya wahitimu bora wa kitaifa hapa na tujue tuhesabu ushahidi kwamba wangapi. Wa kwanza ni huyu Lucy Light Malia wa Marian Girls Pwani, wa pili ni Maria Doreen J Shayo, sorry. Wa tatu ni Sherian Caesar Mutoka kutoka Barbara Johnson. Wa nne ni Diana Abel Matabwa wa St Francis. Huyo ni wa nne. Wa tano ni Neema Joey Kafimi, na wa sita ni Beatrice D Irasa, wa saba ni Johnston Dedani, wa nane ni Samuel, wa tisa ni Betha, wa 10 ni Bernadetta.
Betha mcheza mziki huyu.
Hapana, Betha P Sanga wa Marian Girls.
Aha.
Hawa ni wasichana na wanaume. Wanaume ni wawili, wasichana ni 8 kwenye top 10 ya mtihani wa kidato cha nne mwaka 2010. Sasa je, inaashiria nini wasichana kuongoza katika top 10? 8 ni wasichana.
Hii inaashiria wasichana kwa kweli tunapenda shule. Yaani niseme tunajitahidi ili na sisi tuje kuwa viongozi bora katika serikali.
Inaonyesha kwamba sauti walizokuwa wanapiga akina mama ambao wako kwenye uongozi kwamba wanawake wametengwa, wako chini, sauti zao zimesikika na watu wamezisikia, kazi inafanyika. Ndio ishara yake kwamba kelele zimeshasikiwa
Kelele zimesikiwa.
za kuonyesha kwamba kina mama walikuwa wamewekwa ni watu wa chini, wamepiga kelele sana. Kwa hiyo ile ishara kwamba sauti zao zimesikika.
Mwanamke mimi nasema ni wakati wote ni mtu wa maana sana. Najua mwanamke kwa kweli tunatakiwa tumheshimu, anafanya kazi nyingi eh? Na tukiangalia nafikiri hata katika uongozi sasa hivi wanawake wengi wamepata uongozi eh? Sasa wanaposikia kwamba wenzao wanapata uongozi na wale wasichana na wanahamasika kwamba jamani, na sisi tujitahidi kusoma vizuri ili tuweze kufanya nini, tuweze siku za mbele na sisi kuwa viongozi. Umeona? Ila nimesikitika tu kitu kimoja kwamba katika shule ambazo zimeongoza kwa hao wasichana, sijui kama kuna shule za kata huko. Mara nyingi nimeona shule za mission.
Hapana, yani zote ni za seminari.
Eh, eh,
St Marian Girls, Marian Girls, Barbara Johnson, St Francis wawili.
eh, eh,
Marian Girls wameingiza wawili kwenye top 10.
eh,
St Francis wasichana wawili. St Mary Goretti mmoja, Moshi Tech kuna mmoja wa Kilimanjaro, Moshi Technical kaingia mwanaume, lakini Marian Girls ndani, St Francis wameingiza wasichana watatu kwenye top 10.
aha. Sasa hiyo ni changamoto kwa serikali kwamba shule hizi ambazo tumezijenga sisi wananchi wenyewe kwa hela zetu, wanatakiwa sasa jamani waboreshe, eh? Waweke walimu ambao wanafundisha, kwa sababu huwezi kupata elimu nzuri kama hujafundishwa vizuri.
Tukiwa tunaendelea na mada, hebu tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Tuni.
Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95.
Siri ya wasichana kufaulu, mabadiliko haya, revolution. Zamani ilikuwa wasichana wanaume wanaongoza. Sasa hivi wasichana 8 kwenye top 10. Inamaanisha nini na wamefanyaje
Ndio nasema wamepata mwamko.
kwenye hizi shule zao?
Ndio wanaposikia kwamba wanawake wanapata madaraka na ya, si niseme sio ya upendeleo, wanapata madaraka kutokana na elimu walionayo, si ndio? Kwa hiyo na wao wanahamasika, jamani tusome.
Mimi naona ni mikakati.
Ikiwekwa, serikali imeweka mikakati kwa wanawake na wanawake wamesikia, ndio sababu matokeo tunayaona. Hata kwa wanaume, serikali ikiweka mikakati, ikianza tena kuweka mikakati, wanaume wataongoza wanaume.
Kila jambo ni mkakati. Mkakati wetu ni kushusha watu, alafu tukirudi mada inaendelea. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, watu wameshuka na mada naye daladala inaendelea. Tunachozungumzia ni wanafunzi wa kike kufaulu vizuri sana mwaka 2010 kwenye mtihani wa taifa wa kidato cha 4. Brother, unadhani ni kitu gani kimesababisha mabinti wetu, wadogo zetu kufaulu?
Wame be encouraged na jamii, kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo wasichana, yani ukiangalia sehemu nyingi hata vijijini, mfano labda vijijini kuliko kwa mjini siwezi kuzungumzia sana, kwa sababu watu tunaamini kwamba wanaishi mjini wana upeo mkubwa, kwa hiyo wanakuwa hivyo. Ila sehemu hasa za vijijini, kipindi cha nyuma kumsomesha msichana ilikuwa wazee wanaona kama wanapoteza hela, yani msichana anatakiwa tu akue, akifikia umri fulani aolewe basi. Yani walikuwa jamii ilikuwa inajali sana watoto wa kiume zaidi kuliko wa kike. Sasa kwa sasa hivi jamii imekuwa inawahamasisha sana wasichana, na wao wenyewe wameweza kuona kwamba kutokana na kule kuhamasishwa wameweza kujitahidi mpaka kufikia hatua hiyo.
Wasichana wamejitahidi sana, lakini pamoja na kujitahidi katika matokeo ya kidato cha nne, wengi wao wametoka seminary school. Government school bado iko chini sana, yani sioni hata, yani uwe mmoja tu wa Moshi Tech. Kwa hiyo kama ingekuwa imeongelewa na ndani ya government, tungesema kwamba kwa sasa wako juu, lakini bado mimi nasema kwamba yametoka matokeo kwa seminary schools. Kwa hiyo government school bado hakuna kitu, ni huyo kwa wasichana hakuna kitu, bali kwa seminary school wasichana wametoka.
Hakuna kitu.
Huyo nani wa Moshi Tech ukiangalia hapo ni wa kiume bado. Kwa hiyo wanaume naweza kusema kwamba tunaongoza kwa ajili ya huyo aliyetoa kimasomaso katika hiyo nafasi, ndio haswa.
Nini tofauti kati ya government na shule za seminari ufundishaji wao?
Tofauti ipo kwa sababu government sawa, wanakuwa na kipindi labda jioni, wanakuwa na kipindi cha michezo let's say kuanzia asubuhi wana ratiba za masomo kama kawaida, lakini ikishafika muda wa kurudi majumbani, wao wanarudi majumbani. Seminari zilizoko hapo naona kwamba ni boarding. Kwa unakuta kwamba muda mwingi yule mwanafunzi anatoka kwa ajili ya kwenda kugombana na daladala afike nyumbani tayari atatoka shuleni saa 9, atafika nyumbani saa 12, afue, hajajisomea, hajafanya nini. Kwa unakuta kwamba bado anashuka kielimu.
Sasa je, kwa ujumla matokeo sio, yani kwa ujumla taifa umefurahishwa nayo, umesikitishwa nayo?
Kwa kweli kwa upande wa kitaifa
Yani wote wanaume na wanawake.
sijafurahishwa nayo, kwa sababu kama tungetoka 5-5 50-50 ingekuwa safi sana, ningefurahi.
Tuondoe ile swala la wanaume kwa wanawake. Tunaongea jumla general.
Mchakato mzima.
Majibu umefurahia mwaka huu kufaulu kwake, kufeli au watu hawajafurahishwa nayo?
Mimi sijafurahishwa nayo.
Tushushe watu, tukirudi mada inaendelea. Tumerudi kipindi Daladala, mada tunazungumzia ni wanafunzi wa kike kufaulu kidato cha 4 mwaka 2010 baada ya kupata matokeo hivi karibuni. Wananchi wanasemaje juu ya suluhisho? Tufanyeje sasa?
Nafikiri kwamba sisi wenyewe wanafunzi tuongeze bidii ya kusoma. Jambo la pili, na uongozi wa shule huo unasimamia vile inavyotakiwa kwa walimu wanaofundisha, kwa sababu kuja kuchukulia kwenye shule za msingi utakuta mwalimu anakwambia kabisa jisomee, usipojisomea ukifeli shauri lako. Yaani unaona unakuta pale anakuja anatoa mfano kidogo tu, anafundisha kidogo tu, anaondoka, anawaachieni kazi na si kwamba hata hamjaelewa vizuri, hamjapata ile nafasi ya kuuliza maswali ili mpate kuelewa vizuri. Wewe unakuta kwamba walimu katika shule za serikali yaani hawajali kabisa wanafunzi. Ndio maana mimi naona ndio hiyo tatizo kubwa hiyo wanao shule za serikali kufeli zaidi.
Walimu waongeze bidii kuwafundisha wanafunzi, na wanafunzi wanapoona kwamba hawajaelewa, mwalimu kawatolea mifano hawajaelewa, wamfuate darasani na wamfuate ofisini au wamwambie pale pale, mwalimu, swali fulani hatujaelewa, tuelekeze vizuri, ili wapate kufaulu sana.
Na hawezi kusoma kwa bidii kama hapati mafundisho vizuri.